Kile ambacho kinazungumzwa katika mitandao ya kijamii ni shambulizi la jeshi la Israel nchini Qatar, shambulizi ambalo imetajwa kwamba halina malengo mengine isipokuwa kutaka kuyumbisha ushirikiano uliopo kati ya Marekani na washirika wake katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati. Inatajwa pia ya kwamba kile ambacho kimetokea mjini Doha, kama ilivyofahamisha Israel ya kwamba malengo yake, kama alivyofahamisha waziri mkuu wa Israel baada ya mashambulizi ya Oktoba 7 mwaka 2023, ya kwamba wanamgambo wa kundi la Hamas na viongozi wake, jeshi la Israel linachukua jukumu la kuwasaka na kuwamalizia maisha popote ambapo atakapokuwepo. Hivyo basi kitendo hiki cha kushambuliwa jengo ambalo inatajwa kuwa walikuwa wakipatikana viongozi hawa wa kundi la Hamas na viongozi wengine ambao walitajwa kuwa walikuwa wakijiandaa kwa ajili ya mazungumzo ya amani ili kuweze kukomeshwa vita ambavyo vinaendelea, kama inavyotajwa kwamba vita kati ya wanamgambo wa kundi hili la Hamas na jeshi la Israel. Kulikuwepo wapatanishi kutoka nchini Marekani na wapatanishi wengine kutoka nchini Qatar, lakini kutokana na kile ambacho kiliendeshwa na jeshi la Israel, inaonekana ya kwamba mkutano huo haukuweza kufanyika ili kuweza kuafikiana na kuweza kukubaliana ni vipi mateka wa Israel ambao bado wapo mikononi mwa kundi la Hamas wataweza kuachiwa na jeshi la Israel kuweza kukomesha mashambulizi yake katika eneo la ukanda wa Gaza, jambo ambalo inaonekana kuwa waziri mkuu wa Israel hajaridhishwa nalo na kutaka kufikia malengo yake ya kwamba viongozi wote wa kundi hilo ambalo linatajwa kuwa ni kundi la kigaidi wanatakiwa kuangamiza ili Israel iwe katika eneo ambalo litakuwa likihakikisha kuwa raia wake wako salama pindi ambapo viongozi hao watakuwa wameangamizwa, kwa kuwa inatajwa kuwa wanamgambo hao wa kundi la Hamas kwa kiasi kikubwa wameweza kudhoofishwa. Ukiangalia vile ambavyo eneo la ukanda wa Gaza limeweza kugeuzwa kama gofu kutokana na mashambulizi ya jeshi la Israel na kile ambacho kinatajwa kuwa ni ukiukwaji wa haki za binadamu na ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Shambulizi hili ambalo lilikuwa likiwalenga viongozi hawa wa kundi la Hamas limefanyika mjini Doha, Doha mji mkuu wa Qatar, ambayo Qatar ni taifa ambalo inatajwa kuwa ni mshirika muhimu wa Marekani katika eneo la Ghuba. Ni mshirika ambaye katika ardhi yake kunapatikana kambi kubwa ya jeshi la Marekani katika ukanda mzima wa Mashariki ya Kati. Vipi jeshi la Israel linaweza kutekeleza shambulizi katika eneo hilo bila jeshi la Marekani katika eneo hilo kuwa na taarifa pamoja na washirika wake wa Marekani? Na jambo lingine ambalo linatajwa kuwa ni jambo la kushangaza ni kuona kwamba jeshi la anga la Qatar pamoja na mshirika wake Marekani katika kambi ya Al Udeid kushindwa kutumia mfumo huu wa kujihami na makombora kuweza kuona na kudungua makombora hayo kabla hayajaweza kudhuru ardhi ya Qatar, kwa kuwa jeshi la Marekani na jeshi la Qatar ni washirika, kama ilivyotokea wakati wa mapigano ambayo yaliyokuwa yamezuka kati ya Irani na Israel. Jeshi la Qatar pamoja na jeshi la Marekani viliweza kwa ushirikiano kuzuia na kudungua baadhi ya makombora kutoka nchini Irani ambayo yalikuwa yakilenga jeshi la Marekani nchini humo, vile vile kuzuia makombora yasiweze kupita katika anga la Qatar. Lakini jeshi la Israel liliweza kutumia ndege zake za kivita hadi nchini Qatar kuweza kuendesha mashambulizi hayo kwa kutumia anga la Jordan, kama inavyoonekana kuwa haiwezi kushambulia Qatar bila kupita katika anga la Jordan, anga la Saudi Arabia, hadi kufikia kuendesha shambulizi hilo. Kile ambacho amezungumza mwanafalme wa Saudi Arabia Bin Salman kukemea vikali shambulizi hilo, inatajwa kwamba vipi jeshi lake la anga halikuweza kuona ndege ambazo hazitambuliki na rada ya Saudi Arabia ili kuweza kuzidungua, aidha kugundua ya kwamba tayari anga la Saudi Arabia limeweza kuvamiwa. Ni kitendo ambacho kimeibua maswali na kutajwa kwamba aidha kuna ushirikiano kati ya Israel na mataifa ya Kiarabu katika eneo hili la Ghuba dhidi ya wanamgambo hawa wa Hamas. Aidha pia mfumo ambao unaotajwa kuwa ni wa kujihami na makombora katika mataifa tofauti katika ukanda huu wa Mashariki ya Kati ikiwemo Saudi Arabia na Qatar. Mfumo huo hauna uwezo wa kuona kifaa ambacho kipo angani kabla ya kuweza kupewa ruhusa, kwa kuwa mfumo huo huwa jeshi likipewa masharti na mfumo wa kuweza kutumia mfumo huo huwa ni mpaka yule ambaye aliyekuuzia mfumo huo aweze kukuruhusu kuweza kutumia mfumo huo. Kulingana na taarifa ambazo zinapatikana huku na kule katika tovuti tofauti kuhusu kambi kubwa ya jeshi la Marekani katika ukanda wa Ghuba, ni kambi ya jeshi inayopatikana nchini Qatar. Jeshi la Marekani lina kambi yake nchini Qatar katika eneo ambalo linajulikana kama Al Udeid, ambapo inatajwa kwamba kuna kati ya wanajeshi wa Marekani kati ya 8,000 na 13,000, kwa kuwa idadi kamili kuhusu wanajeshi wa Marekani ambao wanaopatikana katika kambi hiyo haikutolewa kutokana na sababu maalum ambayo Wizara ya Ulinzi ya Marekani kwa ushirikiano na Qatar haikuona umuhimu wa kutaja idadi ya wanajeshi ambao wanaopatikana katika kambi hiyo. Bila shaka uwepo wa kambi ya Marekani katika ardhi ya Qatar, kuna makubaliano ambayo yalisainiwa kati ya mataifa hayo mawili. Haihitaji ujuzi aidha kubobea katika masuala ya kidiplomasia. Ni wazi ya kwamba Marekani imeahidi kulindia usalama Qatar kwa njia moja au nyingine, kwa vyovyote vile. Na swali ambalo watu wengi na wadadisi wa masuala ya kimkakati wanajiuliza, vipi Israeli inaweza kuendesha shambulizi dhidi ya Qatar ambaye ni mshirika wa Marekani bila Marekani kuweza kupewa taarifa na Marekani kushindwa kabisa kuzuia shambulizi hilo, aidha kuweza kumkenaisha mshirika wake Israel asiwezi kuendesha shambulizi hilo, kwa kuwa tayari zoezi la mazungumzo na wanamgambo hao wa kundi la Hamas limefikia katika hatua ambazo inatajwa kwamba ni matumaini ya kuweza kuachwa huru kwa mateka waliosalia mikononi mwa wanamgambo wa kundi la Hamas katika eneo la ukanda wa Gaza na kukomesha kabisa mapigano na kuendelea na mpango mwingine ambao waziri mkuu wa Israel anataja kwamba eneo la ukanda wa Gaza lazima liwe chini ya milki ya Israel kwa muda ili kuzuia wanamgambo wa Hamas wasiweze kurejea katika maeneo ya Wapalestina. Katika hotuba fupi ambayo alitoa waziri mkuu wa Israel amefahamisha kwamba jeshi la Israel liliendesha shambulizi hilo bila ya ushirikiano na Marekani. Hivyo basi ni jukumu la Israel kuweza kuhakikisha kwamba raia wake wanatakiwa kuishi kwa usalama. Na lengo lake ilikuwa ni viongozi wa kundi la Hamas ambao walionekana katika video wakisherekea aidha wakifurahia mashambulizi yaliyoendeshwa na wanamgambo wa kundi la Hamas Oktoba 7 mwaka 2023 wakiwa mjini Doha. Vile vile waziri mkuu huyu wa Israel alifahamisha kwamba wanajeshi wanne wa jeshi la Israel waliuawa katika mapigano katika eneo la ukanda wa Gaza na raia wengine 6 waliweza kuuawa na wengine kadhaa kuweza kujeruhiwa katika shambulizi ambalo lilitokea Jumatatu majira ya asubuhi. Na shambulizi hili wanamgambo wa kundi la Hamas walijinasibu kuendesha shambulizi hilo na jibu lake ndio jeshi la Israeli limewalenga moja kwa moja viongozi hawa wa kundi la Hamas mjini Doha. Ukiangalia katika historia ya jeshi la Israel na idara yake ya upelelezi, waziri mkuu wa Israel alipofahamisha kwamba atahakikisha kwamba wanamgambo wa kundi la Hamas wanaweza kuangamizwa popote pale watakapokuwepo ulimwenguni, ni kutokana na matukio tofauti ya kihistoria ambayo kwa sasa yameleta sura mpya, wakati ambapo jeshi la Israeli likifahamu ya kwamba viongozi wa kundi hili wanapatikana katika eneo fulani, basi moja kwa moja jeshi la Israeli huwa halishindwi kuagiza ndege zake za kivita na kuweza kuendesha shambulizi moja kwa moja. Ukilinganisha na miaka iliyopita, Israeli ilikuwa ikiwatumia majasusi wake kufika hadi katika eneo ambapo kunatajwa kuwa wanapatikana wanamgambo hao na kuweza kuwamalizia maisha kimya kimya, na tukio hilo lilikuwa likijulikana baada hata ya wiki aidha baada ya tukio, na tayari majasusi wale wanakuwa tayari wamekwisha rejea Israel. Ni mfumo mpya ambao unaonekana ya kwamba ni kutokana na maendeleo ya teknolojia ambapo hakuhitajiki tena kumwagiza mtu moja kwa moja, bali unaagiza teknolojia hiyo na kuweza kufikia malengo ambayo serikali inataka kufikia. Wataalamu wa masuala ya kimkakati wanafahamisha kwamba shambulizi hili la jeshi la Israel dhidi ya jengo hili ambapo walikuwa wakipatikana viongozi hawa wa kundi la Hamas, ni wazi kuwa washirika wa Marekani katika ukanda wa Mashariki ya Kati hawapo salama kama walivyokuwa wakidhani ya kwamba kuwa na ushirikiano na Marekani basi tayari moja kwa moja taifa hilo litakuwa lipo salama. Ingekuwa wapo salama, basi shambulizi hili ambalo limetekelezwa na jeshi la Israel lisingeweza kutekelezwa moja kwa moja nchini Qatar kwa kutumia silaha hizo nzito, bali kungetumiwa njia ambazo zingekuwa ni za kijasusi zaidi na kuweza kuwamalizia moja kwa moja maisha ya viongozi hawa. Mitazamo tofauti katika mitandao ya kijamii kufuatia tukio hili inatajwa kwamba vipi mazungumzo ya kupelekea mateka hawa wa Israel kuweza kuachwa huru. Tukio hili la kuwalenga moja kwa moja viongozi hawa wa kundi la Hamas ambao wanatajwa kuwa walikuwa kwa ajili ya kushiriki katika mazungumzo ambayo yatapelekea kusitishwa kwa mashambulizi dhidi ya ukanda wa Gaza na kuweza kuachwa huru kwa mateka wa Israel ambao wapo mikononi mwa Hamas. Kitendo hiki kitapelekea kweli mazungumzo kuendelea, aidha ndiyo mbinu ya Israel moja kwa moja kutaka kumiliki eneo la ukanda wa Gaza. Vile vile utafahamu ya kwamba jeshi la Israel limeachia vipeperushi katika eneo la ukanda wa Gaza likiwataka wakazi katika eneo hilo Kuondoka katika eneo hilo kabla ya kuanza operesheni yake, operesheni ambayo jeshi la Israel limefahamisha kwamba ni operesheni ambayo itahakikisha kwamba wanamgambo wa kundi la Hamas wanatokomezwa kabisa kutoka katika ngome zao za mwisho katika eneo hilo la ukanda wa Gaza. Uturuki nayo kupitia wizara yake ya mambo ya nje imekemea vikali kitendo hicho na kufahamisha kwamba ni wazi kuwa Israel haina haja ya amani bali ina haja ya vita, kwa kuwa tayari pande zote mbili zilikuwa tayari zimekubaliana kuendelea na mazungumzo chini ya upatanishi wa Qatar na Marekani. Hivyo basi kuona Israel ikiendesha shambulizi dhidi ya viongozi hao ambao wanawakilisha chama cha Hamas ni wazi ya kwamba Israel malengo yake ni kutaka vita iweze kuendelea. Jordan na Irani zimetoa kauli pia kufuatia shambulizi hilo na kufahamisha kwamba Israel haiheshimu sheria za kimataifa. Urusi nayo pia imekemea shambulizi hilo.